Of the people of South Sudan and consolidate
And consolidate the democratic.
Jenerali Deng Gai aliyehusika pakubwa katika mkataba wa kuleta pamoja Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir na kiongozi wa waasi Riek Machar aliapishwa katika ikulu jijini Juba kuchukua mahala pa Machar ambaye alikosa kurejea Juba hata baada ya kupewa makataa ya masaa 48, la sivyo mahala pake pachukuliwe na mtu mwingine. Rais Kiir akizungumza katika hafla hiyo alidai kuwa Machar alikuwa na nia ya kumuondoa mamlakani baada ya kuzuru ikulu akiwa na idadi kubwa ya wanajeshi.
But for reasons known to him, he brought a huge force while we were inside in my office there. That huge force was to come and take over the palace, and then Riek declares himself as the president.
Hata hivyo, upande wa Machar umepinga kuapishwa kwa Jenerali Deng wakidai kuwa hawamtambui kama mwakilishi wao au mmoja anayeunga mkono chama chao cha SPLM-IO na kudai kuwa hiyo ni njama ya serikali ya kumchuja Machar.
It was a conspiracy between President Salva Kiir and our former chief negotiator, General Taban Deng Gai, to try and kill Dr. Riek Machar or to chase him out of Juba and accuse him of being away, and then to orchestrate this sham process to replace Dr. Riek Machar.
Machar alirejea jijini Juba mwezi Aprili na kuapishwa kama makamu wa rais baada ya kutia sahihi mkataba wa amani. Matukio ya hivi punde huenda yakahujumu juhudi za amani katika taifa hilo changa barani Afrika, ambapo zaidi ya watu 10,000 wameuawa na wengine milioni 2 kutoroka makwao kufuatia mzozo baina ya viongozi hao wawili tangu mwaka 2013, kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Kimataifa linaloshughulikia masuala ya wakimbizi. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.